Zijue faida 10 za kushiriki tendo la ndoa wakati wa ujauzito. Mwanamke anapokuwa mjamzito anaweza kabisa kushiriki tendo la ndoa hata kama atajifungua kesho yake. Kuna baadhi ya wanawake ambao kutokana na matatizo ya kiafya na kutokana na shida ambazo wamezipata wakati wa ujauzito hawaruhusiwi kabisa kushiriki tendo la ndoa, hawa tunawaweka pembeni. Kuna hawa wanawake ambao wao hawana tatizo kabisa, sema linapokuja kwenye swala la kushiriki tendo la ndoa hawataki kabisa, ila tu hawajue pia faida ambazo zipo kwenye kushiriki tendo la ndoa. Sasa leo tuangazie faida chache ambazo unaweza kuzipata endapo utashiriki tendo la ndoa wakati wa ujauzito. Faida ya kwanza ni kwamba utapata uchungu mzuri na kujifungua vizuri na kupona mapema sana. Mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa wakati wa ujauzito na akafika kileleni, hufanya ile misuli ya nyonga kubana. Kubana kwa misuli ya nyonga husaidia sana wakati wa kujifungua, kwa sababu kwenye kujifungua misuli ile ya nyonga inahitajika sana, na baada ya kujifungua basi kujirudi kuwa sawa mapema sana. Faida ya pili ya ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito ni kwamba hupunguza mama mjamzito kukojoa mara kwa mara. Kama tunavyojua, mtoto anavyozidi kukua mkubwa tumboni hukandamiza sehemu ya chini ya kibofu cha mkojo na kufanya mama kukojoa mara kwa mara, au wakati mwingine mama anaweza akapata chafya au akakohoa hivi mkojo kama ukatoka, ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo mara nyingi ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito husaidia kuondokana na hiyo changamoto. Nyingine ya ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito ni kwamba inaweza ikapunguza uwezekano wa kupata kifafa cha mimba. Protini ambayo inapatikana kwenye mbegu za kiume, tafiti zinaonyesha kuwa huweza kuongeza kinga ya mwili na kumzuia mama kupata kifafa cha mimba. Ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito kwa mama mjamzito husaidia kutibu tatizo la kuto kufika kileleni au kufika kileleni kwa shida. Hii ni kutokana na wakati wa ujauzito homoni ya estrogen huwa iko juu sana. Kwa hiyo baadhi ya wanawake wanaweza kupata hisia sana za kushiriki tendo la ndoa. Kama atapata hizo hisia, basi mama ataweza kufika kileleni mara kwa mara kwa kipindi chote cha ujauzito, na hapo inasaidia kutibu lile tatizo. Unajikuta hata baada ya kujifungua unakuwa tayari unaweza kushiriki tendo la ndoa na kufika kileleni. Faida nyingine ya kushiriki tendo la ndoa wakati wa ujauzito ni kwamba humpa mwanamke kujiamini, kwa sababu wanawake wengi wakati wa ujauzito maumbile hubadilika, miili hubadilika na tabia nyingine nyingi ambayo hujijengea, na kuna baadhi ya sehemu zinabadilika kabisa. Kwa hiyo anapoendelea kushiriki tendo la ndoa na mume wake, psychologically anajijengea kwamba bado anaweza kumvutia mume wake na bado ana thamani na kupendwa kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo pia inasaidia sana kutibu mambo ya psychology kwa mwanamke. Kushiriki tendo la ndoa wakati wa ujauzito husaidia sana kutibu tatizo la kukosa usingizi. Kama tunavyojua, wakati wa ujauzito mama hupitia changamoto nyingi, matatizo mengi, maumivu makali na kukosa usingizi wakati mwingine. Lakini utakapofanya tendo la ndoa unakuta mwanamke baada ya kufanya tendo la ndoa anapata usingizi mzuri. Kwa hiyo wakati mwingine tendo la ndoa wakati wa ujauzito linaweza katibu tatizo la kukosa usingizi kwa hicho kipindi. Ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito hupunguza presha ya damu. Kama tunavyojua, wakati wa ufanyaji wa tendo la ndoa presha ya damu hupungua na kuwa kwenye kiwango kizuri sana kwa mwanamke. Hii ni nzuri sana kwa sababu itazuia mwanamke kupata presha wakati wa ujauzito, kwa wale wanawake ambao ni wanene sana au wale wanawake ambao wanakuwa wana tatizo la presha wakati wa ujauzito. Lakini pia ufanyaji wa tendo la ndoa huleta ushirikiano mzuri kati ya wanandoa, na kama tunavyojua kitu ambacho mara nyingi huunganisha wanandoa na wakakaa vizuri ni kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo waweza kuweka wanandoa vizuri na kupunguza zile changamoto za mwanaume kwenda kwa mwanamke mwingine au kutoka nje, inapunguza kwa kiasi fulani. Faida nyingine za ufanyaji wa tendo la ndoa wakati wa ujauzito, hususan kwenye kile kipindi cha karibu kabisa kwenye yale matarajio, katika zile tarehe za matarajio, husaidia sana kufungua mlango wa kizazi. Mbegu za kiume huambatana na homoni moja ambayo huivisha mlango wa kizazi na kusaidia kuanza kufunguka taratibu. Kwa hiyo unakuta mama anapokaribia kujifungua mlango, inakuwa njia imefunguka vizuri na anajifungua vizuri bila shida yoyote. Wewe ni mama mjamzito na hauna changamoto yoyote na wala huna tatizo lolote la kukufanya usishiriki tendo la ndoa, basi ni vizuri kushiriki tendo la ndoa. Hii itakusaidia sana kuzipata faida zote ambazo nimezitaja hapo juu. Lakini ikiwa una tatizo lolote lile na daktari amekwambia usishiriki tendo la ndoa, basi usifanye hivyo, maana kwa kufanya hivyo kutakuweka wewe hatarini kumpoteza mtoto Uliyembeba. Kwa hiyo ni vizuri kufata ushauri wa daktari.